Kuna swali nataka niulize, swali dogo sana. Kuna kiongozi gani wa nchi, rais gani wa nchi ambaye amekufa au yuko hai, ukimuondoa Mwalimu Nyerere, hamjui Harmonize?
Ni ngumu kwa sasa hivi.
Hayupo. Si ndio? Swali langu la pili.
Ni CCM
Yeah, swali langu la pili. Harmonize ni member wa CCM. Sawa? Alafu swali langu la pili hapo hapo. Kama msanii kama Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz wanaalikwa kwenye private events za hawa viongozi wetu wakubwa marais.
events
Sasa yeah, kwa kutajwa majina.
tajwa majina
Yaani anaalikwa kwenye private event ya mheshimiwa rais mwenyewe.
event.
Sembuse kupigiwa simu. Tuache kuongozwa kwa miemko. Kupigiwa simu kwa Harmonize na rais kawaida. Kwa hiyo still hata kama rais hakupiga simu direct, lakini kama ni Zuhura Yunus alipiga simu, kama ni Gerson Msigwa msemaji wa serikali alipiga simu, au kama ni Mzee Majaliwa alipiga simu, au kama ni Philip Mpango, ndio ndo kauli ya rais, ndio hiyo simu ya rais.
Tena Msigwa ndo rafiki kweli wa wasanii.
Kwani kuna tofauti gani? Zuhura Yunus maana kapewa maagizo ya rais na muhitaji Harmonize nyumbani. Kwa hiyo pale hata angetakiwa Alikiba au Diamond akipigiwa simu na Zuhura Yunus, maagizo anayopigiwa pale simu, Zuhura atamwambia, "Hello Harmonize, habari, unaongea na Zuhura Yunus." Si umeelewa? Mheshimiwa Rais anakuhitaji kuungana na wewe kwenye ziara wapi? Mtwara. Tunaomba
Uwe
uwepo wako. Unafikiri alisema hivi kwamba Zuhura, mimi Zuhura nimekwambia njoo Mtwara? Hapana. Waziri mkuu anakwambia, Harmonize, kijana wangu, Mheshimiwa Rais anaomba kuwa na wewe kwenye, kwa hiyo anaomba uungane na wewe.
ziara
Ashasema mheshimiwa, tuko wote hapa.
rais.
Sasa utaniambiaje hiyo sio simu ya rais?
Bado tupo na teacher na tunaendelea kama kawaida. Weekend huwa inakuwa for teacher, tunakuwa naye na tunajadili mambo mengi sana. Teacher, kuna hii issue imeibuka mwishoni mwa wiki hili kuanzia Alhamisi Ijumaa pale. Harmonize aliweka katika ukurasa wake wa Instagram kwamba nimepigiwa simu na mama kwamba we Rajabu na kuhitaji uwepo Mtwara, na akaposti kwamba kweli yupo nyumbani, na aliweka kile kilugha chake kwamba kila mtu na kwao, akiwa mazingira naam aliandika akiwa mazingira ya huko nyumbani.
Kila mtu apenda kwao.
Sasa iliibua mjadala kwamba Harmonize anapenda kushare na watu wakati mwingine vitu vya uongo, kwamba yeye si rahisi kupata contact ama kupigiwa simu na rais moja kwa moja. Maybe amepigiwa na wasaidizi wake, lakini anatamba kwamba ni mheshimiwa rais kampigia. Sasa nikasema tukikutana na teacher, kwa sababu pia anapenda hili nalo lipo ndani ya sanaa yetu bwana, wewe unalizungumziaje? Kwanza unachukulia vipi incidents za wasanii kutumia brand za watu wakubwa kama marais kudanganya watu? Je, unahisi ni rahisi kudanganya kupitia brand ya mheshimiwa? Lakini je, ni kweli Harmonize anaweza kuwa na vigezo hivyo vya kupigiwa simu na mheshimiwa rais na si waandaaji ama watu wa karibu na mheshimiwa rais? Lakini pia unazungumziaje mapokezi ya yeye mwenyewe mheshimiwa rais pamoja na Harmonize wakiwa kule Mtwara? Karibu.
Asante sana, asante sana. Kwanza unajua sisi mashabiki bwana tunaongozwa sana na miemko. Kitu ambacho mimi nakikataa sana. Yaani unasemaga siku zote akili za kuambiwa changanya na zako. Acha kukurupuka. Nitaanza kwa maswali madogo sana kwa watazamaji wetu wa Hatua TV ili wao watujibu kwenye comment pia. Hivi kati ya kuna swali nataka niulize, swali dogo sana. Kuna kiongozi gani wa nchi, rais gani wa nchi ambaye amekufa au yuko hai, ukimuondoa Mwalimu Nyerere, hamjui Harmonize?
Ni ngumu kwa sasa hivi.
Hayupo. Si ndio? Swali langu la pili.
Ni CCM
Yeah, swali langu la pili. Harmonize ni member wa CCM. Sawa? Alafu swali langu la pili hapo hapo. Kama msanii kama Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz wanaalikwa kwenye private events za hawa viongozi wetu wakubwa marais.
events
Sasa yeah, kwa kutajwa majina.
tajwa majina
Yaani anaalikwa kwenye private event ya mheshimiwa rais mwenyewe.
event.
Sembuse kupigiwa simu. Tuache kuongozwa kwa miemko. Kupigiwa simu kwa Harmonize na rais kawaida. Mimi kwangu naona kawaida, so issue. Kwa sababu japo ile ni mkuu wa nchi na hii kitu kinawezekana. Kinawezekana kwa sababu Kwa wasanii wetu wakubwa Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz, Rayvanny, Zuchu kupigiwa simu na hawa marais, awe Mzee Kikwete, Mzee Magufuli marehemu, Mzee Mkapa marehemu, Mama Samia. Kawaida kama wanaweza kuwapigia simu, kwani nani ambao huwa wanaalika kwenye private party zao wale viongozi?
Ni wao wenyewe.
Kwamba namtaka Harmonize, Si yeye anamtaka.
Fulani.
Afu
Alimuita kipindi fulani kwamba anajiita tembo na kwa kifua.
Ya, kweli ni tembo. Kumbuka iko Mwanza hiyo kitu. Sawa? Ukumbuka scenario ya Magufuli yuko Tandahimba kule akaambiaje? I wish mbunge huku ni nani? Ni bora Harmonize arudi aje agombee kabisa huku. Si umeelewa? So that's it. So kitu kigeni na wala shangae. Ni kweli kapigiwa simu. Inawezekana ni kweli kapigiwa simu na rais na kuhitaji. Si umeelewa? Alafu sometimes unajua kauli ya rais ni Agizo.
Ni amri.
Lazima itendeke. Kwa hiyo labda aliona akitumia watu baki wa pembeni wale viongozi wake wasaidizi, angetoa sababu niko nje ya nchi, ambaye huyu ili kutii ngoja nimrukie mwenyewe ili kuweka nini uzito kwamba rais hata kama niko wapi ndo cancel hiyo show ni si umeelewa? Lakini pili, naomba niwajibu hili swala sasa pia kisiasa. Jibu langu la pili. Jibu langu la kwanza kwamba ndio rais inawezekana kumpigia simu Harmonize akaenda. That's why wana uwezo kualika hata kwenye private parties akaenda. Si umeona? Tumeiona hiyo kwa Alikiba kwa Mzee Kikwete, Harmonize mwenyewe kwa Mzee Kikwete, Harmonize kwa Mama Magufuli, kwa Mzee Magufuli, kwa Mama Samia, sio mara ya kwanza. Si umeelewa? Kwa scenario ya pili sasa, unajua kuna kitu kimoja tunakisahau. Ile ziara kule ni ya nani?
Ya Mheshimiwa Rais.
Ndo alienda Si ndio?
Mtwara.
Tuko wote. Zuhura Yunus, mwandishi mwenzetu wa habari, anafanya kazi chini ya nani? Anafanya kazi za nani?
Za Mheshimiwa Rais, ofisi ya Rais.
Msigwa anafanya kazi kwa nani?
Ofisi ya Rais na serikali kwa ujumla.
Unahisi rais, haya, waziri mkuu?
Vile vile.
Kwa hiyo waziri mkuu akimwambia mpigie simu Harmonize, mwambie namhitaji Mtwara. Mpigie simu Namhitaji.
Harmonize. Ni nani atapiga?
Si umeelewa? Yes, na ndio maana nilijibu hiyo scenario kwa mara kwa upande wa pili. Au Zuhura Yunus anakwambia Zuhura, namhitaji Harmonize wapi? Fanya ufanyavyo. Mpigie simu Harmonize. Maana Zuhura amepiga kwa niaba ya Si tunaelewana hapo?
Rais. Nakuja vizuri sana.
Najibu swali kwa upande wa pili. Kwa hiyo still hata kama rais hakupiga simu direct, lakini kama ni Zuhura Yunus alipiga simu, kama ni Gerson Msigwa msemaji wa serikali alipiga simu, au kama ni Mzee Majaliwa alipiga simu, au kama ni Philip Mpango, ndio ndo kauli ya rais, ndio hiyo simu ya rais. Kwani kuna tofauti gani? Mpango sio wapi? Sio Kigoma. Sawa. Zuhura Yunus maana kapewa maagizo ya rais na mhitaji Harmonize nyumbani. Kwa hiyo pale hata angetakiwa Alikiba au Diamond akipigiwa simu na Zuhura Yunus, maagizo anayopigiwa pale simu, Zuhura atamwambia hello Harmonize, habari, unaongea na Zuhura Yunus. Si umeelewa? Mheshimiwa Rais anakuhitaji kuungana na wewe kwenye ziara wapi? Mtwara. Tunaomba uwepo wako. Unafikiri alisema hivi kwamba Zuhura, mimi Zuhura nimekwambia njoo Mtwara? Hapana. Au waziri mkuu anakwambia Harmonize, kijana wangu, Mheshimiwa Rais anaomba kuwa na wewe kwenye, kwa hiyo anaomba uungane na wewe. Ashasema mheshimiwa Tuko wote hapa.
Rais.
Sasa utaniambiaje hiyo sio simu ya rais? Sawa. Still hiyo ni simu ya rais, ana haki kujisifia, ndio ni simu ya rais. Whatever kapigiwa na nani? Hata kama ni katibu mkuu kiongozi. Kwa nafikiri katibu mkuu kiongozi pale sikulikuwa na watu wanaweza kuwapanga. But why Harmonize? Means kuna maagizo yametoka kule. Na kule ni mama pia alijua anavyoenda kule lazima awe na wenyeji. Unakumbuka nilikwambia kauli hiyo? Kwa wenyeji wapo kule. Sasa umeona walivyompokea. Unajua yule mtoto pale anatambulishwa anakuambia mfalme king wa kusini. Maana Lindi, Mtwara mpaka Songea wamepeleka. Kitu unajua Songea kuna kina Prof Jize. Lakini Prof Jize kalijua sasa tunajua yule ni wa Mikumi ya Morogoro. Sio umeona? Kwa hiyo mimi kwangu nakubali ndio. Sio kujisifia, ni ukweli. Ndio rais alimpigia simu aende aungane naye kwenye ziara. Whether alipiga, najua na pia hicho inawezekana rais kumpigia Harmonize namba moja kwa moja. Najua rais hakosi namba za wasanii wafuatao: Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Nandy. Hizo namba top 5 hao wasanii nakutajia, Mheshimiwa Rais hakosi.
Hizo ana.
Na ni wakereketo wa chama.
Si umenielewa? Yaani the same tukija kwenye hii scenario yetu sisi watu wa mpira. Mheshimiwa Rais. Hivyo unafikiri siku zile ameongea pale na Kapteni Mwamnyeto. Unafikiri atakuwa hana namba yake?
Kweli.
Yanga imefika finali. Unafikiri atakuwa hana namba yake?
Muhimu sana kina wasemaji wale kina Alika.
Si umeelewa? Unafikiri atakuwa hana namba Ally Kamwe? Si umeelewa? Kwa rais mwenyewe jamani, tusisahau yule ni binadamu.
Binadamu
Tukiachia mbali cheo cha urais, ana maisha baada ya urais.
ya urais.
Sitamwona mzee wetu Kikwete anapojichanganya kwenye event ya wasanii, kwenye uzinduzi wa albamu, kwenye harusi.
Na ndio sehemu ambazo anakuwaga na furaha zaidi.
Yupo tena anakula bata fresh, tunamfurahia. That's why ni rahisi kwenda kufanya party nyumbani kwa Kikwete. Kikwete saizi kimtaka msanii yeyote, wala hangaiki fulani mpigie simu, yeye mwenyewe anyanyua simu.
Yeye mwenyewe ndiye.
Mwanangu uko wapi? Nimekumisi, njoo nyumbani. Si umeelewa? So tusiache muhemko wa siasa ukatupeleka kubaya.
Okay.
Hicho kitu kinawezekana kwa rais kumpigia simu Harmonize au kumpigia simu Diamond, kumpigia simu Alikiba, kumpigia simu Rayvanny, kumpigia simu Zuchu au Nandy, kwa sababu hiyo ndio kama icon ya Bongo Flava.
Ya muziki wetu.
Umeona? So hiyo inawezekana. That's why unataka kuniambia kwa mfano wale wasanii waliokuwa wanafanya show kwenye kampeni, kipindi cha kampeni ya Magufuli. Ndio uniambia haya wale wasanii wameitwa na nani?
Hawajulikani kweli na hawajulikani na mzee mwenyewe.
Maanake mzee Magufuli alikwambia namtaka msanii huyu huyu huyu, ndio maana alikuwa anaimba hadi nyimbo zao. Namtaka msanii huyu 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 waungane kwenye.
Ziara yangu.
Maanake ule ni wito wa rais. Tuache mihemko mashabiki. Inawezekana rais kumpigia simu Harmonize, whatever, hii inawezekana. Mimi kwangu naona inawezekana kabisa.
Kwa namna yoyote.
Direct kwa namna yoyote inawezekana, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa. It's an icon. It's a national icon. That's why kuna vijana wana wish kuwa kama yeye. Kwa vijana unaenda kumuuliza kwamba I want to be a musician like him, like Konde Boy. Si bwana? That's it.
Okay.
Oh, mwingine anakuambia nataka kuwa mchezaji mpira kama nani? Kama Dickson Job. So inawezekana. Mwingine anakuambia nataka kuwa kiongozi mkubwa, rais kama Samia Suluhu, kama alivyo mtoto wa Sheta. Ndio? Si umeona Kaila?
Yes, kai.
Umeona? Kwa hiyo inawezekana Harmonize kupigiwa simu na rais moja kwa moja, lakini vile vile mashabiki kama ni Zuhura Yunus au Johnson Msigwa au Waziri Mkuu Majaliwa akapiga simu, still ni saini ya Mheshimiwa Rais ndio anasimama pale, image inasimama pale ya Mheshimiwa Rais, maelezo atakayotolewa pale kwamba Mheshimiwa Rais kasema hivi hivi, anakuhitaji.
Bado ni sauti ya Mheshimiwa Rais.
So that's only the issue of president. It's presidential calling.
Kidogo sana kwenye mapokezi, unazungumziaje?
Yes. Sijawahi kuwa na shaka kwenye mapokezi kwa Harmonize.
Kusini.
Sio kusini tu.
Popote.
Obvious Tanzania. Tumuona Kigoma, Mwanza anaenda mara several times, but still he's good. Nilikuwa nasoma makala moja leo, walikuwa wameainisha top 10 artist wanaofanya vizuri wa Bongo Flava na top 10 richest artist wa Bongo Flava. Nikana mimi napenda sana kudadavua. Ukimtaja pale msanii let's say Diamond Platnumz, unasoma biography yake pale inaonyesha nini nini, net worth, utajiri wake nini, kila kitu. Yani kwenye masuala ya mapokezi Harmonize sijai kuwa na shaka naye because yes, kama nilivyosema ni mmoja wa wasanii wakubwa Tanzania. Yani mimi kwangu saizi hata ukiniamsha usiku ukiniambia teacher, ali msanii bora Tanzania top 5, nimefumba hivyo sasa. Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Mbosso Khan, Zuchu. Nimemaliza. Lakini sio kwamba wengine wabaya, hapana. Nitakutajia hata ungeniambia top 10, nitakwambia Marioo, yani nitakutajia wote. Nandy, Billnass, Jux, kwa sababu nauishi muziki.
Sababu na uishi
Yani top 10 bila kupepesa macho nakupangia. Kwa sababu wako
kote.
relevant na wanajulikana. Tena sometimes naweza kukutajia nikwambia Diamond, Harmonize, kwa sababu Alikiba sometimes naye akiamua kuingia shimoni huko anaingia shimoni we.
Kulala
Akija kuibuka tena ndo tunamrudisha namba 2. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo naweza nikakupatia Diamond, Harmonize, Rayvanny, afu nikwambia Alikiba, Marioo, Mbosso Khan, Zuchu, Jux, sijui Nandy, sijui hivyo. Kashuka mpaka chini. Umeona? Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mapokezi kwa Harmonize kuwepo kwa sababu mmoja wa wasanii wakubwa Tanzania, na nishawahi kusema hapa, mmoja wa wasanii wanamnyima usingizi Diamond mpaka kesho. Sasa yani WCB Harmonize, sio umeelewa?
How he survive and since toka huko way back mpaka leo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, yeah, that's it.